Naam, habari, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Julai 24, 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia atikisa kila wizara, mabadiliko ya kila mara yagusa wizara zote huku yakizua mjadala wa wachambuzi wa siasa na utawala. Aweso pekee hajaguswa, Mwigulu Gwajima waguswa kinamna. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 na ya 5 ya gazeti hili la Mwananchi. Hatima ya Mwakubusi urais TLS Ijumaa, viwanda vya ndani kuula mikopo ya matajiri. Maharage Chande Ulanga Justina watenguliwa. Takufahamu zaidi kuhusiana na tenguzi zilizofanyika pia jana, jipatie nakala ya Mwananchi asubuhi hii ya leo, nenda katika ukurasa wa 6. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Matarajio chanjo ya HIV yatoa mbawa. Mashinganga agonga 90 akumbuka migogoro. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwa undani kwenye kurasa za mbele. Gazeti hili limeandika CRDB yatunukiwa tuzo ya ubora kuhudumia wajasiriamali wadogo na jarida la Euromoney. Wasaka ajira polisi, majina yao yaanikwa. Zaidi ya bilioni 1.5 kuboresha VIP lounge za viwanja vya ndege. Kamala Harris anzisha kampeni ya rais 2024. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Tasafu inavyofanikisha dhamira ya Samia kuondoa Tanzania kwenye umaskini. Ulenge wazazi pelekeni shule watoto wenye ulemavu. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Vijiji vyote Nyasa vyafikiwa na umeme. Bukombe wakoshwa, Rais Samia kuboresha huduma za jamii. Namna gani ambavyo Bukombe wamekoshwa? Jipatie nakala yako ya Majira asubuhi hii ya leo uweze kupitia na uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa kuhusiana na Bukombe. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Habari Leo limeandika akaunti fedha za simu zaimarisha uchumi, zaongezeka kwa 5% miezi miwili, zafanya miamala ya bilioni 5 Juni. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Habari Leo. Biteko, wazazi wasake watoto waende shule. Taratibu kuasili watoto zawekwa bayana. Kitasa janja kubaini watumishi kodi ya pango. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo kuhusiana na kitasa ambacho kodi ikiisha basi hautaweza kuingia ndani. Jipatie nakala ya Habari Leo uweze kufahamu zaidi kuhusiana na kitasa janja hichi. Mkataba kupaisha biashara Afrika. Maelfu waitwa usajili ajira polisi. Samia ang'oa vigogo TTCL, Posta na USAF. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Rais Samia atengua wengine 6, ni Zuhura Mulo, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi TTCL, Mheshimiwa Peter Ulanga, mkurugenzi mkuu TTCL Brigadier Jenerali mstaafu Yohana Mabogo, mwenyekiti wa kurugenzi wa shirika la Posta Tanzania, Mahalage Chande Posta Mata mkuu shirika la Posta, Profesa John Nkoma mwenyekiti UCSAF na Justina Mashimba afisa mtendaji mkuu UCAF. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari kuhusu Rais Samia alivyofanya utenguzi wa viongozi wengine sita. Dr. Biteko aagiza kukamilishwa kutumika zahanati ya Ilyamchele Tanzania kunufaika na mafunzo India. Ukiangalia kwenye picha hapa unamwona Daktari Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NEMC yatoa rai miradi ifanyiwe tathmini ya athari za mazingira. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye kurasa za mbele. Gazeti hili limeandika vigogo ilivyokuwa wizara ya Nape wafagiliwa, ni uamuzi wa Rais Samia, wapo bosi wa TTCL, UCAF na shirika la Posta. Pia nao wenye viti wa bodi waondolewa, sasa ni mwendo wa kusafisha serikali. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Dr. Jafo awaaga NEMC akimwagiwa sifa za utendaji mzuri. Tanzania kunufaika na mafunzo ya kidemokrasia nchini India. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 20 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Bashungwa awataka wapangaji TBA kulipa kodi. Namna gani ambavyo Bashungwa amewataka watendaji TBA? Jipatie nakala ya Wamachinga, nenda katika kurasa ya 2. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti la Raia Mwema michezo, kupitia kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Kibu Dennis ailiza Simba, akomba pesa zote kisha atimkia Ulaya bila ruhusa. Twiga Stars mabingwa Tunisia. Kufahamu zaidi kuhusiana na habari ya Kibu Dennis, jipatie gazeti Raia Mwema uweze kufahamu zaidi. Hukumu dhidi ya akina Hersi Saidi inastua. Hapa anaonekana mzee Magoma pamoja na injinia. Ukitaka kufahamu zaidi jipatie nakala ya gazeti hili. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.